Na mtazamaji wa Habari Maalum TV, karibu katika stori tatu. Leo ni Desemba 2 mwaka 2022. Mimi ni Lucas Godwin. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika mkutano wa tatu wa wadau wa mkonge utakaofanyika Desemba 4 mwaka huu huko jijini Tanga. Kwa mujibu wa mkurugenzi mkuu wa bodi ya mkonge Tanzania TSB Sadi Kambona, katika taarifa yake iliyotolewa kwa umma na afisa uhusiano na mawasiliano wa bodi hiyo Esther Mbusi, mkutano huo utawakutanisha viongozi mbalimbali wa kitaifa na wadau wa sekta ya mkonge nchini. Kambona amesema mkutano huo pia ni fursa kwa wanatanga kibiashara, kwani kutakuwa na wageni wengi kutoka maeneo mbalimbali nchini ambao watahudhuria mkutano huo muhimu kwa maendeleo ya sekta ya mkonge hapa nchini. Pamoja na mambo mengine, mkutano huo utatanguliwa na mkutano wa bodi ya wakurugenzi leo na kikao cha kamati ndogo ya maendeleo ya zao la mkonge inayoongozwa na mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Adam Malima na mwenyekiti mwenza mkuu wa mkoa wa Geita Mheshimiwa Martin Shigela utakaofanyika Desemba 3 wilayani Korogwe jijini Tanga. Kauli mbiu ya mkutano huo ni mkonge ni biashara, wekeza sasa. Na stori nyingine ni kwamba naibu waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia kazi, ajira, vijana na wenye ulemavu ameishauri taasisi ya Mwalimu Nyerere MNF kuendeleza programu ya ufadhili wa umajumui wa Mwalimu Nyerere kwa viongozi vijana Afrika, yaani Mwalimu Nyerere Pan Africa Young Leaders Fellowship Program, ili kuzalisha viongozi wenye maadili katika nchi za Afrika. Katambi ametoa ushauri huo wakati wa hafla ya kufunga mafunzo ya siku 5 kwa vijana 60 kutoka nchi 20 za bara la Afrika yaliyofanyika jijini Dar es Salaam kwa kuandaliwa na MNF. Amesema serikali inaongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan inaunga mkono mafunzo hayo kwa kuwa yanaenda kutengeneza viongozi bora na kukuza chachu ya udugu, umoja na maendeleo katika nchi za bara la Afrika. Naibu waziri huyo amesema kupitia mafunzo hayo vijana hao wameweza kujadili hatima ya nchi zao, na siku wakitokea kuwa viongozi kama wabunge, mawaziri na maraisi watakuwa wanazungumza lugha moja kutatua changamoto zao. Amesema kitendo cha MNF kuwafundisha vijana umajumui wa Mwalimu Nyerere kinapaswa kuungwa mkono na kila mdau, kwani wanaenda kutengeneza taifa la vijana watakaosimamia amani, umoja na maendeleo ya watu. Katambi amesema mafunzo hayo yatawezesha kuwafanya vijana ambao wanatakiwa kuwa viongozi kusimamia maadili na uzalendo katika nchi zao. Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya MNF Mzee Joseph Butiku amesema malengo ya taasisi yao ni kusimamia amani, umoja na maendeleo. Hivyo programu hiyo ina lengo la kujenga vijana wenye uafrika na uongozi katika bara hilo. Tukigeukia katika upande wa michezo ni kwamba kamati ya uendeshaji na usimamizi wa bodi ya ligi kuu Tanzania bara imempiga faini ya shilingi 500,000 na kufungiwa mechi 3 kocha wa timu ya Yanga Nasreddine Nabi kwa kosa la kuwashambulia waamuzi kwa maneno makali. Kosa hilo kwa mujibu wa bodi hiyo alilitenda Novemba 29 mwaka huu wakati wa timu yake ikicheza na EFC. Mechi atakazozikosa kocha Nasreddine Nabi, kocha huyo wa Yanga, ni kuanzia mechi ya Jumapili ambayo Yanga watakipiga na klabu ya Prison tarehe 4 mwezi huu hapa wa 12, lakini vile vile katika mechi nyingine kati ya Yanga na Namungo, mechi itakayopigwa tarehe 7, na nyingine ni ile ya kombe la shirikisho katika raundi ya pili itakayochezwa kuanzia Desemba 9 au 11 dhidi ya Kurugenzi FC. Tamati katika stori tatu siku ya leo, nikutakie weekend njema, lakini usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo ukurasa wetu wa YouTube ambao ni Habari Maalum TV. Usiache pia kunifuatilia kupitia ukurasa wangu wa Instagram I am Kitambi. Tamati.